Inakuwaje mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana kwenye exclusive interview. Jina langu kutoka Galaxy 96 Victor Madaha. And of course bana, siku hizi wengine wananiita boda boda bana. Cause wewe ambavyo wewe utakavyopenda kuniita itakuwa umetisha ile kinoma noma. Bana, leo niko nimekusogezea exclusive interview na moja producer ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Ukisikia tu Pablo, azona unaelewa ni kipi ambacho kila kwa kila husika. Anaitwa Mr. LG. Brother, inakuwaje?
E bana, kama kawaida, unyama kabisa.
Tuko vizuri? Unatisha ndugu yangu.
Kwa nini?
Alshababu ya.
Hamna kawaida.
Hii tunahitaji hii namna gani ya kujekea hivi?
Aina ya max tu ya mtu, si unajua unyamwezi tu, sometimes unaamua kupoa. Kama hapo nyuma watu walinizoea sana vilemba, sasa hivi naamua kuvaa madude kama haya.
Tinted.
Mradi tu
Tishana.
sio kutishana, mradi tu kukonga nyoyo yako. Mimi simtishi mtu yoyote rafiki yangu. Nafanya kitu ambacho moyo wangu napenda.
Watu wanasema Mr. LG bwana anawakimbiza kwenye kuproduce, anawakimbiza na kwenye kuvaa pia.
Sijajua kama nawakimbiza
Maneno ya wadau.
wadau, si unajua wana maneno yao. Yeah.
Ila kwenye kuvaa kwanza, tuanzie kwanza hapo kwa maproducer hapa Tanzania. Unajiweka kwenye nafasi gani wewe?
Mimi kwenye kuvaa kwanza binafsi, mimi napenda sana kuvaa simple. Mimi napenda kuvaa simple japokuwa nikiamua kupinduka, mipinduko yangu mimi hakunaga mtu anayeweza. Mimi nadhani watu wananijua kwa sababu mimi kitu ninachokivaaga lazima watu washangae.
Lazima watu watikisike.
Ili watu waangalie kama kwa mimi sipendagi yani mimi nikiamua sasa kwamba mimi leo nataka nivae sehemu wanishangae. Sivai nguo za dukani wala sivai, hata kama itakuwa ya dukani basi ni ya ajabu sana.
Inakuwaje mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana kwenye exclusive interview. Jina langu kutoka Galaxy 96 Victor Madaha. And of course bana, siku hizi wengine wananiita boda boda bana. Cause wewe ambavyo wewe utakavyopenda kuniita itakuwa umetisha ile kinoma noma. Bana, leo niko nimekusogezea exclusive interview na moja producer ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Ukisikia tu Pablo, azona unaelewa ni kipi ambacho kila kwa kila husika. Anaitwa Mr. LG. Brother, inakuwaje?
E bana, kama kawaida, unyama kabisa.
Tuko vizuri? Unatisha ndugu yangu.
Kwa nini?
Alshababu ya.
Hamna kawaida.
Hii tunahitaji hii namna gani ya kujekea hivi?
Aina ya max tu ya mtu, si unajua unyamwezi tu, sometimes unaamua kupoa. Kama hapo nyuma watu walinizoea sana vilemba, sasa hivi naamua kuvaa madude kama haya.
Tinted.
Mradi tu
Tishana.
sio kutishana, mradi tu kukonga nyoyo yako. Mimi simtishi mtu yoyote rafiki yangu.
Nafanya kitu ambacho moyo wangu napenda.
Watu wanasema Mr. G bana anawakimbiza kwenye kuproduce, anawakimbiza na kwenye kuvaa pia.
Sijajua kama nawakimbiza
Maneno ya wadau.
wadau, si unajua wana maneno yao.
Aha.
Yeah.
Ila kwenye kuvaa kwanza, tuanzie kwanza hapo kwa maproducer hapa Tanzania. Tutakuwa kwenye unajiweka kwenye nafasi gani wewe?
Mimi kwenye kuvaa kwanza binafsi mimi napenda sana kuvaa simple. Mimi napenda kuvaa simple japokuwa nikiamua kupinduka, mipinduko yangu mimi hakunaga mtu anayeweza.
Eh?
Mimi nadhani watu wananijua kwa sababu mimi kitu ninachokivaaga lazima watu washangae kwanza.
Lazima watu watikisike.
Ili watu waangalie kama kwa mimi sipendagi yani mimi nikiamua sasa kwamba mimi leo nataka nivae sehemu wanishangae. Sivai nguo za dukani wala sivai, hata kama itakuwa ya dukani basi ni ya ajabu sana. Sio lazima brand, maana watu wanaweza kusema sijui brand, sijui hela nyingi. Mimi naweza nikanunua nguo hata 15,000. Ila mradi tu roho yangu mimi ilizike.
Umesuzika.
Yeah.
Una machimbo yako ya ndani ndani sana.
Mimi mara nyingi sana huwa natengeneza, namfuata tu mtu ananitengeneza, anambia anahitaji kitu cha aina fulani.
Oh. Kubali. Hivi nani kwanza kwenye kwanza mimi nikupongeze sana, umekuwa ni moja ya maproducer ambao mna sehemu yenu. Yaani unajua maproducer wengi zamani kwaga utasikia producer fulani ana producer naye wangapi ngapi, unakuta Makochali bana anakuwa na nani nani wengi, umeona ukisikia fulani anakuwa na baadhi ya maproducer wengine ndani ndani, lakini wewe the way unaanza tu kwenye game yako, huja kwenye game yako hujakaa muda mrefu, lakini tayari ukawa na studio yako. Nakumbuka miaka miwili nyuma kulishakutana, ulikuwa Vatican kule, ulikuwa na studio yako, nao tuko Sinza pia nimekuta hapa tayari pia una ujenzi wako pia una tena studio nyingine hii hapa kutokea Vatican kule. Nakumbuka kwa miaka miwili nyuma imepita, nao tuko maeneo ya Sinza Unyamwezi kabisa huko penye town. Tuanzie kwanza hapo. Studio kwako ina maana gani hasa? Na pia umeanza tayari una studio. Watu wanajiuliza Mr. G's pesa anatolea wapi? Mbona kama yani kaja na moto sana mle mle kashikilia. Siri ni nini hasa?
Binafsi yangu mimi ni mtu, mimi ni mwekezaji. Mimi napenda kuwekeza sana. Kama inavyojulikana na sehemu ya kucha za kike nilifungua na nikaonyesha watu kabisa nina sehemu, japokuwa sipendi kuposti sana kwa sababu hiyo ni biashara tu, ijiendeshe kama biashara zingine.
Oh.
Na sehemu na duka la nguo, kwa hiyo ijiendeshe tu kama biashara zingine, ila mimi kitu ambacho nitakuwa na kipromote ni mziki wangu.
Mziki tu.
Ya biashara yangu ya mziki ndio nitakuwa naipromote sana. Kwa hizo zingine nilifungua na nikaacha watu wajue kwamba zipo, lakini zinaendelea na kuna vijana wanaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo hivyo ya.
Pole pia nimekuona pia ni kama una mafua hivi.
Ya, tunajua kimbunga Hidaya kimekuja na upepo fulani hivi unajua.
Umepita na sisi. Wanasema mafua ugonjwa wa watoto fulani hivi, watoto wa kike.
Sijajua kwa kweli. Unajua kila mtu anasema yake.
Pole mwanangu. Au sio? Hivi kwanza nikupongeze pia kwa mwaka huu. Unajua 2023 ulifunga kwa hit kibao. Ulifanya vizuri sana kwa mwaka jana. Mwaka huu pia una mabomu yako mengi sana ambayo yamefanya vizuri sana. This time kibango hichi hapa, yani la moto Pablo uko na nini? Kwanza tuanzie kwanza hapo kwanza kwenye Pablo kwanza. Idea ilikuwaje kwanza?
Idea
Ya Pablo na kwa maana nani kibango?
ya kibango na hapa hapa studio nilikuwa nimetengeneza beat imeisha. Alikuja Lavalava. Kwa alipokuja sisi tulivyotengeneza Tajiri, mimi na Lavalava tulikuwa tujatengeneza kitu kingine. Kwa Tajiri, unakumbuka Tajiri ilienda sana, iliiti sana.
Bomu la mwaka lile.
Kwa hiyo mimi na Lavalava tukaja, ndo mara ya kwanza tukakutana tena, bana tumetengeneza dude, tunafanyaje, tunalilipaje? Kwa hiyo nikamwambia sio kwamba tunalilipa, tunatengeneza dude jingine, sio kwamba tunajilipa.
History.
Yaani ni kwamba mimi nikikutana na wewe, sio kwamba eti tuanze kufikiria kitu tulichokitengeneza, ukubwa wa kitu tulichotengeneza. Inatakiwa tutengeneze kitu kikubwa zaidi.
Sawa kabisa.
Umenielewa? Nikamwambia basi, nikaweka beat, tukaanza kutafuta idea, tukapata hiyo idea. Idea ilikuja kibango kabla ya mistari yote.
Sure. Ile verse ya mwisho.
Ya, japo kwa kile tulikiweka mwisho kile, ndio kilikuwa cha kwanza kabla ya kila kitu. Ni kwamba hii tuiweke pembeni.
Hii tumeipata, tuweke pembeni. Sasa tukielezee kibango kinafanyaje? Yaani kwa watu wanafanya, kwa sababu mimi na Lavalava unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Mimi na Lavalava tukikutana, idea zetu tunapata kimasiala.
Ah.
Mimi na Lavalava tunataniana sana. Yaani mpaka tunasema msenge nini?
Eh.
Unajua sasa ni ngumu sana mtu kupata idea za mimi kama ninazopata mimi na Lavalava kama hamjazoeana sana,
Aha.
hamjuani sana kiundani.
Mm.
Kwa mimi najua tu mwanangu anapenda kitu fulani. Mimi nikipata idea za masiana naambia hiyo vipi? Na yeye akipata anakuambia hiyo vipi? Sometimes tunatumia na vitu DMs.
Mm.
Unajua vitu kama hivyo.
Ah.
Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunapata sana idea kutokana na lifestyle.
Okay.
Lifestyle.
Mm.
Na nyingine huwezi amini idea nyingine Lavalava nilimtumia, sidhani kama itaonekana kwa haraka, lakini nilimtumia hapa akaniambia sasa humo ndo tunaongezea na ile kibango.
Eh, eh. Ilikuwa ni kama vesi zingine hivi.
Umeelewa? Ilikuwa ni clip tu ina trend.
Aha.
Unajua ndio hivyo watu wanashindwa kuelewa. Sisi tunatumiana sana ma clip nini.
Eh. Ah, unaweza ukaishi humo pia.
Umeelewa? Bana vipi hapo, unaelewa, tunatumiana sana vitu kama hivyo. Kwa
Tuwe tu wa kweli kwamba kwenye hii event wanaume ni wachache. Tunaombeni wanaume ambao hamjafika hapa Tiskoko mfike. Wanaume tu, wanawake wametosha. Nawaambia, mimi nawaambia wanaume waje wengi, wanawake wametosha.
Lavalava aliposikia hivi ndo akasema hii party na mademu bwana, umeelewa?
Ah, idea ikaanzia hapo.
Idea kwa umeona kama mimi nilimtumia kama oh, umeona hicho kichekesho.
Vipi?
Sio kwamba angalia tunaweza tukapata kitu.
Aha.
Bana umeona hiyo?
Tazama hiyo.
Huyo mwana kazingua kinoma.
Eh.
Yeye akasema hapo ndo napata mstari kibango kile.
Eh.
Ndo tunaweza kuchambulia hapo kwamba hii party na mademu bwana, kwamba wanaume wanatosha, umeelewa?
Ah.
Kwa hiyo sisi yani ni watu wa karibu ambao tuna share sana vitu. Na tuna urafiki wa matani.
Mhm.
Unajua ndio maana tunajuana vizuri. Unaweza ukapata kitu kutokana na matani.
Yeah, sure.
Kwa hiyo iko hivyo.
Kuna kitu ambacho nimekigundua pia hapa. Watu wamekuwa, kuna watu walikuwa wanasema kwamba Lavalava tangia atoe ile tajiri ambayo pia wewe ulihusika kwa asilimia kubwa sana. Watu wakasema kwamba kama amepotea hapa katikati. Ametoa baadhi ya ngoma pia. Sasa tuzungumzi kwa ubaya, lakini maneno ya watu wanazungumza ni kama zikunani sana. Mpaka umekuja tena kukutana naye wewe kwenye kibango. Jambo limeinuka hivi. Unadhani alikuwa na stress kwa namna moja ama nyingine kwenye kuizima tajiri kwa namna ukubwa wake ulivyokuwa wakati unafanya naye kazi?
Mimi sijajua mipango ya ofisi, mipango yake, unajua, lakini mimi na Lavalava tuna chemistry. Unajua Lavalava kuna kipindi mwaka gani alikaa kimya sana, watu walimsema sana.
Yes,
Lakini tukaja tukakutana kwa mara ya kwanza sasa ndo tunakutana, alikaa kimya sana, ndo tukaja tukarudi na bado sana na ikahiti sana.
bado sana.
Tukapotezana hapo, akaja akatoa hiti nyingine nini na nini, ndo tukaja tukadondoka kwenye Tajiri na ikahiti sana.
Ila hapa.
Na akakaa hapo na akatoa hiti zingine nini, lakini tukaja kudondoka kwenye kibango. Kwa hiyo mimi na yeye nahisi kama kuna, sisemi kwa ubaya, lakini nahisi kama tuna chemistry ambayo tunaweza tukafanya kitu kikaenda sana.
Kuna vitu vinaendana.
Yeah.
Damu wanasema hivi. Hivi wakati anakuja for the first time alikwambia kama umu Simba atakuwepo kama na Diamond?
Sisi tunapofanyaga tulikuwa tumwazi mtu, tunapofanya vitu vyetu tunakuwa tumwazi mtu, kwa sababu tunaamini kwamba tukimwaza mtu tutajilimit sana katika uandishi na kila kitu. Kwa hiyo sisi tunafanya kwa kujitanua ubongo na kwa vile tunavyofikiria sisi kwamba mtu akipenda a join, umeelewa?
Yeah.
Yeah, hata ile bado sana sisi tulifanya kwa sisi tunavyoweza, lakini Simba akapenda akajoin, umeelewa? Akasema kazi nzuri akajoin. Kwa hiyo hata hii pia sisi tulifanya tulimaliza.
Mhm.
Simba naye akapenda akaona, sasa hapa mmekosea tu hapa. Hapa na hapa mngeweka hivi mngetisha. Kwa akajoin naye. Kwa hiyo iko hivyo.
Akaingia na yeye.
Yeah.
Of course, ulivyoiona ngoma pia kwa hiyo namna ilivyo mitandaoni, viral Tanzania, huko duniani imeenda sana. Ina maana gani kwako hasa kwenye muziki wako hasa kama producer?
Kwanza sio kwenda tu, ile ngoma ni kubwa sana. Yaani pale unapoona nahisi ni mara tatu yake.
Yeah.
Ila sema sasa kibango imehiti, haikuwa kwenye mtandao digital platform yoyote.
Yeah.
Ilikuwa imehiti.
Mm.
Sasa vipi ingekuwa inapatikana watu wanaweza kashaza na nini? Umeelewa? Kwa hiyo mimi nahisi ingekuwa imepatikana katika digital platform zote, kipindi hiko imetoka tu, ingekuwa ni kubwa zaidi ya hapo ilipo.
Yeah, sure. Yeah.
Umeelewa? Kibango haina video mpaka saizi.
Yeah, sure.
Na unajua tu mtu akitoa audio ili kuifanya nyimbo hiyo kubwa zaidi anasindikizia na chupa.
Chupa tu.
Lakini sasa ile haina chupa mpaka saizi, lakini ni kubwa, imekaa namba 1 on trending, lakini unajua imefanya vitu vingi sana mpaka saizi bado. Umenielewa? Kwa hiyo ile nyimbo mimi ingekuwa toka ilipotoka ipo katika digital platform zote, wale Ziki wasingezingua. Ingekwenda chupa sasa hivi, ingekuwa ni nyimbo kubwa sana.
Ilikukata kwa namna moja ama nyingine zile ugomvi na Ziki kwamba kusema bwana ngome isitoke sifanyaje na nini, zile purukushani zile, kama producer ambaye umehusika pia kwenye kutengeneza ngoma yenyewe, ilikuwa inakukata kwa namna moja ama nyingine?
Kibiashara ilinikata kwa sababu mimi nilikuwa nategemea nyimbo ende viral zaidi, na mimi mwenyewe niende viral zaidi, au msanii pia aende viral zaidi. Umeelewa? Kwa namna moja au nyingine walitulostisha, lakini hakuna namna, si unajua changamoto katika kazi.
Yeah, for sure.
Yeah.
Okay, fresh. Bana, hebu tugeukie kwanza ili huku. Before mimi kama ni mfuatiliaji mzuri, mara nyingi sana nilikuwa sisikii sana Pablo kwenye ngoma zako nyingi. Nilikuwa tunasikia Mr. LG, yani hiyo sana sana nilikuwa nasikia sana hiyo. Pablo ilianza vipi hiyo? Bana sasa hivi imekuwa kama yani ndo jina kabisa hilo.
Mimi Pablo nimeanza nayo muda, nikikuonyesha hapa katika page yangu ya Instagram, unaona hii page ni tarehe 23 Juni 2021.
21.
Unaelewa? Na nilikuwa najitambulisha kama I go by the name Mr. LG, Mr. OG, Pablo himself.
Oh, wow.
Kwa mi Pablo niko nayo muda hapa ndo nilianza kuibrandi
Kwa brand.
2021, lakini nilikuwa nao kitambo since day one, umeelewa?
21. Before huko nyuma.
Before. Na Pablo nilipata kutokana, kuna kipindi kila mtu alikuwa anajitungia, kipindi Chui anapata jina lake, kipindi Tembo anapata jina lake, kipindi sijui nani anapata ana Mimi nikasema sasa mimi niite nani jamani?
Mbuzi. Lunya.
Kama mimi sitaki wanyama, mimi nijitafute tu binadamu ambaye alikuwa ameshafanya vitu vingi vya inspiration. Maana nikajiita Pablo.
Skoba huyo.
Yeah.
Kwa nini hatukuwa tuitumii sana kwenye wasanii kwa kumention kama ile kwamba na nini?
Unajua wasanii ni ngumu sana. Unajua hata hii Mr. LG kipindi naanza ilikuwa ni ngumu sana msanii kukwambia kali. Kwa wasanii hiyo nayo mbona imekaa fulani hivi? Unajua ikiiti ndio kidogo wasanii wanaweza kawa wanaichukua, basi weka.
Iweke.
Umeelewa? Lakini sasa mimi nikaiforce Mr. LG, nikaiforce ikakubali, ikawa haina shida kwa wasanii. Bado ikanijia tatizo kuna kuiforce saini yangu nyingine L G L G, nayo alikuwa anaigoma, ila nikaiforce. Sasa hivi mtu ukimwekea anakwambia hiyo Roma.
Yenyewe.
Umeelewa? Sasa hiyo Pablo nayo ilikuwa katika michakato, ilikuwa inamtafuta mtu ambaye anaweza kaiaccept iondoke, aikuze. Umeelewa? Bahati nzuri ndio imekutana na Simba. Simba akasema sasa hii mimi ngoja nikuonyeshe.
Kwani kutilie.
Ndo akaitia ile.
Jambo likaitika.
Yeah.
Hivi kuna siri gani katika kwa na wasanii wa Wasafi? Maana Zuchu mna hit kibao. Lava hivyo, Simba sasa hivi na wengine pia ambao wamekuwa wakifanya nao kazi. Kuna nini hapa katikati kati kwa na wasanii wa Wasafi?
Sijajua, lakini mimi nahisi labda kwa sababu kazi zangu pia nazo zinavutia. Unajua ukifungua duka la nguo usiweke nguo ambazo watu wakaona kama ni miayusho midosho, hawawezi kufuata kuingia katika duka lako, wataingia wataondoka.
Yeah, for sure.
Ila ukiweka nguo ambazo mtu ukimwambia hiyo kali, anaangalia anaona kali kweli, lazima anunue.
Noma.
Kwa hiyo nahisi ni kazi zangu pia, na sio Zuchu na Lavalava tu. Mbosso na nyimbo naye nyingi sana ziko ndani, anasubiri time tu, muda.
Zilizo stop.
Pia Mbosso na nyimbo naye nyingi sana, hata Bigi pia.
Oh.
Kwa hiyo ni muda tu, mimi nahisi ni wakati. Wakati ukiwa safi alafu na bidhaa yako ni safi, watu watanunua.
Wakati.
Yeah.
Tuhamie kwenye hili hapa. Watu wanasema kwamba kuna maproducer wanajisifia sana siku hizi wao ni wakali, lakini ukiangalia kwenye uhalisia wanafanya nyimbo na wasanii wakubwa, na ndio maana zile nyimbo zina hits. Ila ukiwaacha wao wafanye kama wao na wasanii underground, hatuwezi kuwasikia.
Kauli kama ile kwanza wewe kama producer pia ambao sasa hivi almost industry unaifahamu ilivyo. Unaiunga kwa asilimia ngapi na unaikataa kwa kiwango gani hasa?
Mimi siwezi nikaipinga wala siwezi nikaikataa. Producer mkali ni mkali tu, huwezi kuzuia bro. Producer mkali ni mkali tu. Umenielewa? Hata kama unajua kuna maproducer wakali zaidi hata kuliko hata sisi. Wako chini hawajapata nafasi. Na wakidi wakipata nafasi watafanya makubwa zaidi.
Yeah, sure.
Usitaki kuniambia eti kwa sababu hajapata nafasi sio mkali, ni mkali. Umenielewa? Kwa producer mkali ni mkali. Kwa hiyo akitokea mtu akisema mimi ni producer mkali na yupo kwenye nafasi, usimpinge. Umenielewa?
Sure.
Usimpinge. Kwani ukali wake unaangalia, ukali wake unauona. Ukiuona usimpinge. Haya, mimi ni producer mkali, wewe unanipinga. Ukali wangu uone.
Nasema au ni mabiti manini wana sample beat tu hamna lolote.
Mimi mbona mimi nina prove okay, let me ask you. Producer mkubwa, producer anayetuwakilisha duniani ni nani?
Currently. Mimi kusema kweli sifahamu hilo kwa sasa hivi.
Nahisi ni nani wanamuita, nani wanamuita, nani wanamuita, nani wanamuita, nani huyu?
Kuna moja ilikuwa na Master on the Beat sijui kuna kipindi.
Legend huyu wanamuita nani? Achana na huyo. Huyu wanamuita nani? Huyu hapa. Ngoja nikuonyeshe.
Na B wanamsikia sikiaga sana nyuma nyuma hapa.
Sasa huyo producer huyo sio huyo unayemsema. Huyo producer unayemsema ambaye anatuongoza duniani kwa heshima, akatupa heshima. Huyo producer huyo ndo anaongoza kwa kusample. Sasa kwa nini sisi tusisample? Kama yeye tu anaongoza kwa kusample.
Anasikiza midundo ya nyuma sana huko.
Mimi nimesikia midundo ya nyuma sana. Nakutafutia huyo hapa. Oh, okay, Dr. Dre.
Oh, yes, sawa sawa.
Umeona hii nyimbo ya Dr. Dre? Kakopi kuna hii hapa.
Oh.
Hii 1999 Dr. Dre.
Okay.
Hii 1667.
67.
Unaona? 99 1900.
Sawa sawa.
Hii 67. Kwa hiyo kama yeye sasa kama yeye na yeye ndo anatuwakilisha kidunia, sisi ni nani?
Hizi vibe kumbe ndo zinaendaga hivi eh? Kusample hiyo ni utaratibu wa kawaida.
Na yeye ndo anatuwakilisha kidunia.
Kwa hiyo unataka
Dr. Dre heshima yake kubwa sana hapa duniani.
Pablo anapitisha kusample, hiyo ni jambo la kawaida producer.
Ni kawaida sana kwa sababu imeanza way back na mziki si tumeukuta. Mziki si tumeukuta.
Yeah, sure.
Hakuna alozaliwa na mziki mfukoni wala kwenye kichwa wala kwenye nini. Mziki unaukuta, unajifunza, unaangalia wenzako walifanya nini.
Unaongezea.
Kupitia hicho wewe unaongezea, sijui umenielewa.
Hivi wanaokuja wachukue kipi sasa? Kama wa sasa hivi hatutengenezi new sound.
New sound hipo. Yaani new sound ni pale unapopata sound na kuibadilisha, kuiwekea vitu vyako unique.
Oh, hiyo tayari
Umenielewa? Kwa sababu si hatuna mziki eti kwamba tumeuzaa mziki au tuna kitu fulani ambacho eti tumezaliwa nacho mikono inaimba. Hapana. Ni key ambazo zilitengenezwa wote tunazitumia hizo hizo.
Worldwide.
Umeelewa? Dunia yote natumia zile key. Umeelewa? Do re mi fa sol la ti do re ni hizo dunia nzima.
Wote.
Yaani utakapogusa hapa aligusa Snoop Dogg, aligusa Shalimes, Shakis, wote.
Oh.
Umenielewa? Sasa kwa nini mziki usijirudie? Kwa nini usiuone mziki ukauache eti kwamba eti na hapana, kwa sababu hata ukiuacha atakuja Dr. Dre ataondoka nao. Tena bora sisi tunasikiliza, tunakuja tunapiga. Wenyewe walikuwa wanachukua wanaita kuchop. Wanaichukua ile sauti wanaiweka kwenye kidude fulani hivyo, wanaipandishia key, inaondoka. Sijui umenielewa?
Tuishi nayo hiyo.
Watu walikuwa wanafanya hivyo. Kwa mfano ile ya Ako Lonely na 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 lonely.
Nani?
Kuna nyimbo yake yenyewe ambayo yeye ndio ilikuwa inaimbwa kwa key ya chini kabisa, lonely.
Sure. Watu wakai nani? Wakai hype kidogo.
Wakaichukua wakaipandisha wakaiweka chorus.
Siku hizi ndo producer.
Na ndo zamani walikuwa wanafanya hivyo. Yaani bora sisi tunasikiliza tunafanya. Lakini zamani walikuwa wanachukua wanaondoka nayo.
Mzigo unaenda.
Mtazamaji, hebu ichekeche naye afu niambie sehemu ya comment unaizungumzia vipi hiyo. Estukiza anasema sasa hivi ndio producer namba 1. Sasa hivi ana hit zaidi ya 50 numbers, Spotify wapi kule, yeye ndo anaburuza anavyodai yeye, kwa mujibu wake, sio mimi. Kwanza tuanzie kwenye hilo. Baada ya ile kauli nikaona uli post Insta story ukasema kwamba katika hivi mkishabishana sana sina na nini, ukasema lakini usisahau kuna Pablo na magoma yake pia. Nikasema ndugu yangu nitakutafuta kwenye tulizungumze. Kwanza kwa nini uliamua kusema hivyo kwanza?
Unajua sisi ni binadamu, alafu tuna feelings, umeelewa? Kwa Estukizi kwa mujibu wake alipokuja kuweka wazi feelings zake, umeelewa? Nikaona mbona mimi nani na mimi nisiweke wazi feelings zangu, ninavyojisikia mimi nisiweke wazi. Sasa mimi nitakuwa na mapungufu gani? Kwa sababu Estukizi kwa mujibu wake yeye alivyoweka wazi feelings zake, ukifuatilia ni kweli, umeelewa? Na mimi nikiamka kesho nikaweka wazi feelings zangu pale, mimi nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, ukiangalia ukuti kitu cha uongo babangu. Huwezi ukakuta kitu cha uongo.
Tukasema hapa tajino namba 1 mwaka jana.
Mi huwezi ukakuta kitu cha uongo kwa feelings zangu na wakati wangu na kila kitu changu nikaamua niweke wazi, mbona ya mimi nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki, na kweli hakuna mtu ambaye anaweza mbona mimi hapa East Africa na dunia yote kuna kitu nimefanya kiproduction hakijaitokea, nimeanzisha mimi peke yangu kiproduction, lakini nikikuelekeza wewe itakuwa ngumu kuelewa.
Sasa.
Kuna namna mziki ukiupiga afu inakuja mziki ule unashuka chini, unakuta mziki unalia vizuri afu unashuka chini tena. Ile ni mimi nimeanzisha, producer mimi.
Oh.
Na hapa Tanzania imetumika sana. Umeelewa? Imetumika sana, maproducer nikiongea hivyo wanaelewa. Imetumika sana.
Wanakuelewa.
Lakini mimi ndo mwanzilishi, nianzisha mimi.
Ulianzisha.
Gacha akaipenda akaanza kuitumia, Kimambo akaipenda akaanza kuitumia, hao ndo walioipeleka viral, lakini East Africa yote ikawa inafanya. Na dunia haifanyi hivyo. Ukiangalia wenzetu wa Nigeria hawafanyi hivyo, ukiangalia sehemu kibao hawafanyi hivyo. Lakini mimi nilifanya, mimi nilibuni tu kutokana na uvivu. Nilikuwa nimetengeneza beat iko ni kama, yani ni kama some, yani demo, yani kwamba hii beat natengeneza kwa ajili msanii aimbie tu, alafu akimaliza mimi ndo kwa katika uvivu wangu nikaona hii imenyoka sana, lakini ili kuibadilisha ngoja nikate hapa, nikate hapa, nishushe chini, hii sound tofauti nimpe msanii asijisikie vizuri.
Wanasema kila sehemu wage inakuwaga na kiongozi wake, ama kila sehemu wage kunakuwaga na yule leader. Yaani kwamba bana sawa tumebishana jamaa, lakini yule pale bana kwetu sasa hivi ndo master. Hata kwenye mziki utasikia bana mimi ndo namba moja namba moja, lakini ukifuatilia bana moja fulani ndo yeye, yani ana deserve ile moja. Sasa hivi juzi naiona sana mtandaoni, unakutana nayo sana sehemu nyingi kwenye group ya WhatsApp, wapi anakuwa Stukizi, Aba, Liza pamoja na wewe Pablo hapa Mr. OG. Wewe kwenye hiyo list yupi ambaye unasema kabisa huyu bwana huyu anaweza kuwa anakaa ananiweza, yani kwamba bwana huyu kweli hata nikiwekwa naye huyu simuwezi huyu. Wengine wakaenda mbali wakawa wanasema kwamba tuwekwe sehemu moja tujaribu kushindana hapa, kila mmoja afanye la kwake. Kwenye hilo kwanza tuanzie hapo, wewe yupi unasema kwamba huyu jamaa no mabongo hapa?
Kwa mujibu wa swali lililotokea nyuma hapo, mi naona hakuna ambaye ananiweza, hakuna ambaye namuweza, kutokana vitu havifanani. Mimi siwezi nikafanya kama Estukizi, Estukizi hawezi kufanya kama mimi. Umenielewa? Mimi siwezi nikafanya kama Tron, Tron hawezi kufanya kama mimi. Mimi siwezi kufanya kama Liza, Liza hawezi kufanya kama mimi. Tuna vitu tofauti tofauti, tuna story tofauti tofauti.
Wanasema bwana
Na ukisema hivyo ina maana ukubwa wa historia yangu mimi na ukubwa wa historia wa Liza na Estukizi ni vitu tofauti, umeelewa? Kwa sababu huwezi kukompea mziki wa Estukizi na wangu, ni testi mbili tofauti. Sasa kwa nini ukompare?
Pablo, mbona kama unajibu kuonea sana huruma brother, unajibu kuwafumbia fumbia sana. Liza akasema yeye namba 2 Afrika, automatic Tanzania kwamba hakuna anayemweza. Kiz kasema bwana mimi bwana wote.
Yani
Ye, tunataka tusikie kauli yako.
kifupi mimi kifupi binafsi mimi sio mtu wa majigambo.
That's why unaona najaribu kuweka sawa vitu vingi.
Kuweka sawa.
Mimi sio mtu wa majigambo.
Ah.
Yaani kwamba mimi ni namba 1, namba 2.
Eh. Eh.
Mimi nitaachia watu sasa waniambie sasa wewe ndo namba 1 au namba 2 au namba 3.
Eh. Wengine wameuliza mpaka eh.
Nitawaachia watu kwa sababu mimi sio mtu wa majigambo wala majivuno ya.
Mm. Laizer katokea mpaka Google kule.
Sawa, mimi sio mtu wa hivyo.
Wewe unatuwekea nini?
Mimi hata ukizingatia ukifuatilia vitu ambavyo nilikuwa nasema, sisemi kwa ubaya.
Eh. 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 Eh.
Yaani kwamba ukiachana na huko bana, kuna huko pia.
Eh. Eh.
Umeelewa?
Alafu hiyo kauli ndio imeta maneno sana ujue ile bana.
Sijapinga. Sijapinga kwamba wewe sio.
Eh.
Mbona mimi nimesema bana mkiachana huko msisahau kuna huko pia.
Msisahau. Wewe unataka kuweke namba ngapi?
Pablo Mahiti, umeelewa?
Sawa. Eh.
Wao watajua. Unajua nikwambie, katika kuweka namba sio wewe unatakiwa ujiwekee namba.
Eh. Sure.
Watu wakae wakuwekee namba au watu washindane ili apatikane, ila sio wewe ujiwekee namba.
Okay, now. TMA bado kama wiki kadhaa tu hivi tukutane kwenye list.
Sasa ndo maana naweza nikaja nikasema sasa okay poa, naweza nikasema nikatokeza mimi ndo namba 1.
Eh?
Alafu ikatokea vitu kama hivyo, alafu nikaonekana sijapata hata tuzo, inakuwaje?
Eh?
Inakuwa ni aibu kwangu. Kwa hiyo kinacho stahili ni bora mimi nikae kimya.
Ah.
Sikija tuzo kama hizo TMA, nikapewa tuzo 7.
Ah. Eh.
Ndo akaa kama sasa, vipi namba 1 nani? Haya sasa najichapa mdomo afu sina, afu unakuta sikizi yeye amesema hivyo afu kaja kachapa tuzo 8, unakaa kama da nilibisha bure tu rafiki yangu.
Eh. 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 Hapo nilitamba.
Kwa hiyo natakiwa uache mambo ya flow yenyewe.
Mm.
Umeelewa? Uache mambo ya nyoke yenyewe.
Hivi hapo hapo kwenye tuzo. Kwa sababu wewe sio mtu wa majigambo, kilo safi, lakini kilo safi kabisa ni. Hebu umpe tuzo mtu yote hapo unayemwona. Ukijitoa wewe.
Lazima nijipe mimi.
Eh.
Nafsi ya kwanza ni yangu brother.
Kwako wewe.
Ile ya kwanza kabisa ni yangu brother.
TMA Pablo afanye
Yaani kifupi mwenyewe ki empire yangu mimi ndo namba 1. Kwa empire yangu ukitoa watu wote, ki empire yangu mimi ni namba 1, na ninajiona namba 1 kabla hata, yani niko sijaanza kufanya mziki hata na msanii yoyote yule.
Eh. Ila kuna sehemu nilikutana na comment akasema yule mshikaji yule japokuwa jitapi lakini mbona kama clown ni yake.
Sasa hao ndo wakuachia,
Tuipitishe. Kwani tusiipitishe tukatweet kule bana, sikiliza hakuna naye niweza.
au ndo wakuachia au sasa uweze ukasema hakuna anayeniweza.
Tukachafue. Eh.
Hiyo mbaya sana kwa sababu umeona nikwambie kama mimi
Mm.
kuna watu ni kama kauli nikwambia mara ya kwanza, kuna maproducer ambao wana uwezo zaidi ya mimi mkubwa, yani ukiona hata mwenyewe akija hapa akaona, hey, vitu vingine mbona nilikuwa sivijui, mbona talent, lakini hana nafasi.
Mm. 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 Nafasi.
Nafasi ndo na maana akipewa nafasi huyo ni mkubwa kuliko wote, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo tujaribu tu, mimi sijui, lakini kwa upande wangu mimi siwezi nikasema sana kuhusiana na mimi mkubwa au nini, umeelewa? Mimi nitaacha tu vitu viflow vyenyewe. Watu unajua ukubwa sio lazima useme au lazima useme pia.
Oh.
Unaweza ukakaa kimya ukubwa watu wakakusemea, na unaweza ukasema ukaja ukakuaibisha mbele. Kwa hiyo mimi ndo maana nakaa kimya. Umeelewa? Unajua mpaka mtu ametokea amesema mimi ndo namba 1. Unajua yeye anajiamini kwa kila kitu na fakti zote. Umenielewa?
Yeah, sure.
Ehe, kwa kila kitu na fakti zote. Kwa hiyo wewe ambaye hujiamini, waachie watu wakwambie wewe ndo namba 1, wakusemee wewe, mashabiki zako wakusemee kwamba wewe ndo namba 1. Umeelewa?
Babu Tale leo nimeona kupitia Instagram ni moja ya manager ambao amefanya makubwa Tanzania. Yeye amechagua upande wake kabisa, nimemwachia bana Laizer bana, chukua maua yako bana. Asiyekupa, asiyekubali na nini bana ni wao. Hilo umezungumzaje ile?
Sasa nikwambie kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Naona kama watu wananisukumiza sana kwenye ushindani.
Eh.
Nimeshindwa.
Eh?
Hasa kubali kushindwa, sio mshindani.
Eh? Eh? Pablo, mbona vitu nani unaishindwa mapema sana sasa?
Sasa sidhani kama hii ni vita.
Eh.
Umeelewa? Kwa sababu vita ukishindwa unakwambia hata yani nafasi ya unatoka hadi kuna uwanja wa vita sasa.
Eh.
Uweze ukashindwa vita afu ukabaki uwanjani. Umeshindwa afu unabaki uwanjani unataka vita.
Eh.
Kwa hiyo mimi sidhani kama hii ni vita. Mimi naona ni kama ni chachu tu za kujua nani ni nani.
Mm.
Of course huwezi ukaenda eti kwa Laizer ukaenda ukamsimamia mbele yake ukasema Laizer, nimekuzidi vitu vingi. Wakati Laizer yuko kwenye game takriban miaka 8 sijui 10 sijui 12 sijui.
Ya, na muda sana sasa hivi.
Ni legend unajua, nikafanya vitu vikubwa.
Kaanza kutengeneza hit, mimi nimeanza kutengeneza hit juzi kati. Umeelewa?
Yeah, sure.
Sasa mimi nitaanzaje kusema eti naanza kujikompea na Lizer? Mimi wakati wangu utakuja.
Sasa.
Nitasema sasa, umenielewa? Nitabonda mawe.
Alafu
Alafu nitasema sasa, ehe, vipi? Umenielewa?
Moja ni nani hapa?
Kwa respect S2Kizzy, umefanya vitu vingi hivi jamani. Okay, poa, tuanze kubishana sana. S2Kizzy kafanya vitu vingi, ana hit nyingi, ana vitu vingi kafanya. Umeelewa? Kwa sababu ni ulikuwa wakati wake. Umeelewa? Kuna wakati wa watu wengine wanakuwa, ndio maana nikwambie kitu kimoja. Kulikuwa kuna wakati wa Jobanjo. Nilikuwa namkubali sana yule mzee, alifanya vitu vingi.
Alikuwa moto.
Kulikuwa kuna wakati wa Mesen Selekta alifanya vitu, unajua nishaipata hadi story, sijui Mesen Selekta alishaifuatwa na meneja wa Wizkid hapa Tanzania.
Na Rii pia. Bongo hapa.
Mimi nishaipata hiyo story, sijui kama ni ya kweli, alishaifuatwa. Umeelewa? Kutokana na zile nyimbo zake, ile sound yake. Umeelewa? Palikuwa pana Nahreel, palikuwa zamani kuna Lama, palikuwa zamani pana watu wengi.
Sure. Yeah. Hivi kati ya Majani wewe na
Maneke kaanza kutengeneza hit za Diamond, mimi nataka kesho.
yeah, sure.
Kwa mimi naona hivi vitu vinaenda by the time, yani kwa wakati na wakati.
Sound funny unique sana.
Umeelewa? Wewe wakati utakapokuwa mfalme inabidi uwe mfalme kweli.
Hivi
Umeelewa? Kwa sababu ufalme unaisha pia. Utawalisisha watu wengine pia. Kwa mimi sioni kama S2Kizzy kafanya vitu vibaya, ni wakati wake.
Ni wakati wake.
Kuna wakati wa Pablo.
Utakuja.
Sio utakuja ndo uko njiani, bora wewe useme uta.
Sio mkonjia. Alafu mbona kama tayari huu hapa tuna nani?
Ndo uko njiani unakuja ndo.
Au ushaanza kuingia unapiga hodi.
Sasa ndo ushaanza kuingia, ndo unapiga hodi kwa huu ni wakati wa Blaza S2Kizzy Legend.
Watu wapishe njia huko.
Kwa hiyo mimi siwezi nikasema, kwa sababu hata ukianza ku compare baadhi ya vitu alivyofanya S2Kizzy na mimi ni uongo kabisa.
Kwa hiyo tunampa maua, tunampa maua.
Yeye kaanza kutoa hit miaka 4 nyuma. Umeelewa? Mimi nimeanza kutoa miaka 5 sijui 6 nyuma. Mimi nimeanza kutoa hit mwaka jana, mwaka juzi. Umeelewa? Sasa siwezi kujikompare, lakini ndo nakuja.
Mbona kama watu wako wanasema kama LG bana anatuangusha sisi mashabiki zake. Naziona hizo comment huko kwa wadau.
Mimi siwaangushi watu wangu.
Watu wako wanakukubali na walikuwa na comment kila sehemu.
Ninachotaka niwaambie ni kwamba sipo juu. Ogopa sana kwenye maisha ukiwa juu. Kwa sababu ukishakuwa juu, hakuna juu nyingine unayoenda.
Ndo mwisho.
Ushafika kwa Mungu, unataka kurudi duniani. Ukishafika kwa Mungu mwisho.
Ndo mwisho hapo.
Sasa sisi bado hatujafika kwa Mungu, ndo tunaenda kwa Mungu. Kwa hiyo ukiwa juu umemaliza, ila ukiwa chini unaenda juu. Ni juhudi zako tu kwenda juu. Umeelewa? Yeah, kwa brother S2Kizzy yupo juu kamaliza. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunaenda juu. Bado sijafika juu mimi.
Mnapafata pale.
Mimi sijafika juu. Kwa mimi ndo naenda juu. Kwa hiyo naambia shabiki zangu sijawaangusha, tuko kwenye trend ndo tunaenda juu, tuna flex. Tunaenda juu. Tunaenda huko aliko brother, tukamfuata na sisi tukatulie tukamalize.
Wanasema Pablo anajishusha.
Hapana
Ila mbona kama naye yuko kule kule hizo namba.
Hapana, kusema ukweli inakuwa ni unafiki, inakuwa ni unafiki. Mimi ni mkali, sikatai. Mimi ni mkali na na vitu vyangu vikali na mashabiki zangu wanaelewa kama mimi ni mkali. Na mashabiki zangu sometimes wanakaa wananishindanisha na baadhi ya watu, wanaona kabisa Pablo ni mkali, wanapata jibu na deserve, umeelewa?
Ana deserve.
Lakini pia tu lazima ukubali kwamba kuna mtu katangulia, katangulia. Kwa hiyo ili ufike pale inabidi uzibe mapengo yote yale ufike kama yeye. Kwa hiyo sio mbaya, mimi siwaangushi. Mimi nipo na jedwali langu huko nyuma, nipo na gang langu Pablo Gang, tunakuja huko, tunakuja huko huko.
La moto kabisa.
Huko huko tunakuja. Ndio kwanza tuko njiani, tumeanza kutoa hiti mwaka juzi rafiki yangu. Mwaka juzi ndio tumeanza kutoa viti viwili vitatu.
Watu hawataki kujiweka mbele bwana.
Viti viwili vitatu.
Wanatajiri huko limetulia tu.
Viti viwili vitatu ndo tunaenda huko, ndo tunakuja huko huko.
Pablo, tumalize hili hapa. Hivi kati ya Master J na Majani, kwako wewe ni producer gani ambaye unaweza kumpa crown ya kusema kwamba kwa sasa hivi huyu ndo legend namba 1 kwa sasa hivi?
Bahati mbaya walikuwa wanafanya mziki kipindi mimi mdogo sana. Kwa hiyo nikiangalia kifakti, mimi nawapenda wote. Yaani nikiangalia kifakti. Ila ningekuwa ni kipindi hicho bado nina ubongo wa kukomaa, ningejua ni nani alikuwa nani bora zaidi. Ila kwa mimi nilikuwa nawapenda, ni sio nilikuwa nawapenda wote.
Oh.
Master J, Na Majani. Nawapenda wote. Kwa sababu Majani nyimbo yake moja ninayoipenda kuliko mpaka sasa hivi ni ile aliyogonga bezi dudum dudum. Tuku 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 dum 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 dum. Lakini Master J nyimbo yake nilikuwa naipendaga, ilikuwa imenikaa kichwani, yani ndio usione so sema naye kuhusu kusubiri kuwa mwaminifu au basi hiyo nilikuwa naipenda. Hizo nyimbo mbili nilikuwa nazipenda sana.
Okay, sawa. Okay, tumalizie sala mwisho. Kwa sasa hivi project zako ambazo zinakuja sasa hivi ni zipi? Ongea na mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi.
Project umeona kama Zuchu, unaona kama juzi aliandika kwenye Insta story yake pale kwamba albamu yake kwamba hutoweza kuistopisha.
Ana album pia alisema. Kuja.
Of course mimi ni miongoni mwa mtu ambaye nipo katika mule ndani na nimefanya vitu, nimefanya nyimbo nyingi sana design tofauti tofauti.
Upo mle ndani. Pablo mwingi sana.
Pablo upo, yani mule kuna Pablo, kuna Mr. LG. Unajua Pablo, ukisikia Pablo ndo ule kiti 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 kiti.
Unavimba kidogo.
Ukisikia Mr. LG,
Yaani vinanda vingi.
ukisikia Mr. LG ni Habibi Lozi. Ukisikia L G, L tunaruka na najua.
Ji. Tunaluka luka.
Alafu kuna saini yangu mpya sasa hivi inakuja na LGs. LGs.
Utaua mtaka.
Hapa ni nikiwa mtaa na ndugu yangu mashabiki nitawatoa wapi? Mimi siwezi wa mitaa, mitaa ndo inanibeba babangu.
Sasa.
Yeah.
Konde vipi tunafanya naye kazi lini?
Bahati mbaya mimi sijai kukutana na Konde hata kwa macho hivi.
Sure.
Yaani hatujai hata meet. Unajua mimi labda kama nikimuona sehemu ni kwa mbali, labda ilikuwa ni event labda ya yani sijai kutana naye kabisa, lakini sio kwamba nikikutana naye sitashindwa kufanya, si msanii babangu.
Kule. Yeah, sure.
Na hela. Hela tu ndo zitaongea.
La mwisho ni lipi naambia mashabiki zako?
La mwisho kabisa ni kwamba msiache kunisupport Pablo, msiache kusupport Groove Sound, kwa sababu hata hivyo Groove Sound sasa hivi tumesaini msanii mpya anaitwa Saint Z, ana kipi chake hivyo tunajikongoja, kwa sababu mimi nishashikwa sana mikono, kwa hiyo nimeona yani kitu muhimu sana kumshika msanii mwenzangu ambaye anaona hana mwelekeo, aelewi aende wapi, ila anajua kumshika mkono sio mbaya.
Oh. Okay.
Kwa hiyo nimemsaini msanii wangu, nikamwambia tutapambana mdogo mdogo, tutafika tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwenyewe niko hapa kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Na msanii na mdogo wangu pia ni mwanamuziki anaitwa Tojo X. Sasa hivi tumetoa mgoma huko mtandaoni unaitwa Kishepu, shatoka leo.
Oh. Okay.
Kwa hiyo niko tusapotiane, tupeane vitu vizuri.
Sasa watu wakacheki.
Mimi kama Pablo Gang. Kwa kifupi nahitaji Pablo Gang sasa.
Ikue sasa.
Nahitaji Pablo Gang. Yaani waje DM watu wengi sana. Bana mi Pablo Gang nakuleta kwenye familia. Mi Pablo Gang nakuleta kwenye familia.
Ingia.
Tufanye mapinduzi ya dunia, maisha yaendelee, tufanye kazi mbalimbali. Tuna kazi za nje, na tuna kazi za na wasauzi, na kazi na wasauzi, na kazi na watu wa Nigeria.
Oh.
Na nishatoa kazi za watu, ukiingia kwenye Instagram yangu nishatoa kazi na ma underground wa wapi nje kabisa huko UK, na nimefanya kazi na wa Nigeria.
East Africa hiyo.
Kwa ni vitu ambavyo vipo tunazidi gurudumu tuna alipotoa mguu Master J tunaweka, alipotoa mguu labda Majani tunaweka, akitoa Estukizi mguu tunaweka, akitoa Lama tunaweka, Laiza akitoa tu mguu tunaweka.
Naweka pale jani tia pale na ramaa
Kwa labda wenyewe wakae tu hapa. Na kukaa tu hapa miguu hawezi, rafiki yangu lazima aende mbele na sisi tunaweka hapo.
hivi hivi.
Umenielewa?
Hivi ujisikii labda ile kwamba unajua nimeona siku hizi watu wengine hawapendi kutajwa ukimsaidia. Maana juzi Harmonize alikuwa alitajwa na Diamond akasema bana bro, hata kama unanisaidia lakini usinitaje sana bana.
Mimi nitaje.
Eh?
Mimi nitaje.
Eh. Hawa pia ambao unawasimamia wewe.
Mimi
Eh.
wanitaje tu sana. Nitaje.
Hawezi kumind wao.
Wao watajua wenyewe, watajua wenyewe.
Hajataja hivi. Bro, sasa unatusupport lakini sio usitaje sana.
Mi nitaje, yani mi nitaje. Wewe sasa kutoka mimi kukutaja wewe. Wewe kama utanitaja sawa. Mimi kukutaja taja sana ni ngumu.
Ah.
Mbona mimi lakini poa kutaja ni moja kati ya hatua.
Eh.
Sasa haya poa. Nimuite hapa tumuulize kama nilivyomtaja kama Hindi. Si nimemtaja hapa msanii wangu Saini.
Huyo. Eh.
Nimuite kama Kamaindi.
Anaweza akakuombea kamera akatunani tu kimoyomoyo sasa.
Sasa basi nimemtaja tu kwamba nina msanii wangu tumsupport anaitwa Saint Z.
Yupo.
Yupo, sijui yuko sebleni hapo, sielewi. Yupo sebleni hapo.
Yupo.
Saini.
Mukamwite, mwite.
Saini. Hayupo.
Itakuwa wakati yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna kutaja kwa aina nyingi. Mtu anaweza akakutaja kwa mabaya, mtu anaweza akakutaja kwa mazuri. Sidhani kama mtu akikutaja kwa mazuri wewe unastahili kukasirika.
Yeah, sure. Yeah, for sure.
Mtu akikutaja kwa mabaya hapo sawa. Unaona nini mbona unitaja kwa mabaya? Umeelewa? Lakini sisi ni watu, ni vijana ambao tunashikana mkono. Tunafanyana mazuri sana kuliko mabaya. Kwa tukitajana kwa mazuri sio mbaya.
Inakuwa noma.
Yeah.
Bana, mimi nashukuru sana kwa wakati wako.
Pamoja.
Bana, mtazamaji wa Bongo Plus TV bana, niko na exclusive interview na Mr LG bana Pablo. Sasa hivi ana ngoma yake na Lava Lava akiwa amemshirikisha Diamond. Ni moja ya ngoma ambayo inatamba sana huko mjini, Instagram, YouTube, Spotify, kote sasa hivi inapatikana. Before mwanzo ilikuwa kuna mambo fulani yalitokea, lakini sasa hivi kila kitu kimekaa sawa, si ndio? Ya kuona unaweza ukaenda kuicheki pia fresh, ukiingia pale Instagram pia Mr LG pia ukisearch utakuta na vitu vyake vingi sana huko Instagram, nadhani ndo duniani huko pia unaweza ukaenda kumfollow pia, ukaweza kubadilisha naye mawili matatu, kamDM pia. Ni mwana fulani hivi ambaye anajibu kila message ya mtu, si ndio?
Wewe waambie tu Pablo Gang waje.
Kashasema kabisa Pablo Gang liongezeke bana. Metoka Galaxy 96 Victor Madaha, Bianze kama liko mwanangu Mood Creator. Hapa ni Bongo Plus TV. I'm out.